Mimi ni profesa wa divinity na uongozi wa Kikristo kwa utukufu wa Mungu. Sasa kwa kuwa tuna wale waliopita chuoni kwenye theology, kuna kozi moja tulisoma inaitwa Thinking Theological in Practical, kufikiri kitheolojia kwa vitendo. Ni moja ya kozi ambazo kwa kuwa na mimi mhadhiri huwa nazipenda, nalipenda sana. Yaani tunapoimba tunafanya theolojia kwa vitendo. Wale wako chuoni wamepita kwenye theology, wanatheolojia wenzangu wako hapa wanafahamu. Tunapoomba tunafanya pia theolojia. Tunaposoma neno la Mungu tunafanya theolojia, hata kama hujaingia kusoma theolojia. Kwa hiyo wote hapa ni wanatheolojia tukizungumzia kanisa. Sasa kabla ya kutoa speech, nilipenda kwa kuwa baba askofu yuko hapa, profesa, viongozi wenzangu, niimbe beti moja ya nyimbo naipenda sana, na haya ndio maombi yangu. Sina cha kujigamba ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kujivunia ila neema yako. Oh, oh. Tusimame kidogo dakika chache tumheshimu Mungu wetu aliye hai, Mungu aliye juu ya taifa letu la Tanzania. Mungu anatetea dunia na Tanzania. Kule kule kwa wale watumishi wa Mungu wa trumpet kule watupigie, yani matukio ya kihistoria. Sina cha kujigamba ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kujisifia ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kujigamba. Let us sing together. Imba pamoja nami. Neema, neema yako yanitosha. Sina cha kujigamba ila neema, sina neema yako yanifi. Jiambie neema, neema yanitosha. Nijalie unyenyekevu, e Bwana wangu, niondolee kiburi, e Bwana wangu, nipe moyo wa saburi, e Bwana wangu, ili nikutumikie siku zote. Nijalie, nijalie nyenyekevu, e Bwana wangu, oh, niondolee kiburi rapasataka orandakasia, oh, niumbie moyo safi, e Bwana, orapakatosatakaya, niondolee majivuno, e Bwana wangu. Haleluya. Wimbo huo unanitoa machozi sana, na mimi ni maombi yangu. Nafasi hii isinipe kiburi, wala hata na wewe usiwe na kiburi. Kila ambacho Bwana anakupatia kimtukuze yeye peke yake. Na kabla sijatoa speech, madaktari na profesa niwaombe tuwe wanyenyekevu. Haleluya. Twende tukaitumikie Tanzania yetu nzuri, tukawasaidia Watanzania. Asanteni. Basi nitaingia kwenye speech. Tukae. Mithali sura ya 24 mstari wa 5 utanisomea. Ukiwa mwanatheolojia ukatoa speech kama huja quote scripture unafanya secular. Maanake kwenye taaluma ya secular hakuna maandiko. Tafsiri ya maandiko maana yake kutaja andiko tu unataja theology. Kwa na mimi kwa kuwa ni mwanatheology nitaquote maandiko, ndiyo elimu yangu. Lakini naheshimu taaluma zote za secular, maana zote zimetoka ndani ya neno la Mungu na zote zipo kutujenga na kulijenga taifa la Mungu la Tanzania na ulimwengu kwa ujumla. Baba, naomba nisomee Mithali sura 24 mstari wa 5, na ujumbe wangu kwa ufupi unasema tunatakiwa kufanya nini kama maprofesa na dokta wa philosophy katika ulimwengu au jamii yetu inayozunguka. Au mstari wa 5 umepata hapo.
Mithali 24 mstari ule wa 5. Mithali 24 mstari ule wa 5, Biblia inasema mtu mwenye hekima ana nguvu, na mtu wa maarifa huongeza uwezo. Mbarikiwe sana.
Asante. Sikuzungumza itifaki kwa sababu mwenzangu alishatambulisha tayari, tunaenda kwa ajili ya muda. Sasa wewe kama daktari wa falsafa au profesa wa falsafa, jukumu lako ni nini? Kwanza, kabla ya kuzungumza juu ya habari ya dokta na profesa, lazima tuzungumzie, tuseme dokta maana yake nini? Doctor of philosophy nini maana yake? Na professor of philosophy nini maana yake? Maana hapa tutakwenda kutunuku profesa ambao tunamuongeza kwa utukufu wa Bwana nchini Tanzania, kwa sababu kila msomi ni msomi kwenye taaluma yake na kwenye eneo lake. Soma na elimu ya duniani secular, zote ni taaluma na zote zipo ili kujenga taifa na ulimwengu. Sasa neno doctor kwa lugha ya Kilatini linamaanisha docere. Hebu tuseme docere. Hebu tuseme docere. Docere maana yake ni Kilatini. Wakati wa Middle Ages neno hili lilipanda thamani likaitwa Demo Latini Licentia Docere. Hebu tuseme Demo Latini Licentia Docere. Yaani hapa tunaongea Kilatini. Wale wenzetu waliosoma Kilatini wa Katoliki wanaelewa hii, kwa sababu Kilatini kinasomwa na mwanasheria. Kama waliosoma LLB LLM wako hapa wataelewa vizuri. Watu wa madawa, pharmacist, madaktari wa medical wanagusa hivi vitu. Sasa tunafahamu kuwa tuna aina mbili za mifumo ya elimu. Tuna formal education and informal education, elimu iliyo rasmi na elimu isiyo rasmi. Na kwa kuwa sikutambulisha hapa, tunaye Daktari Matilda Malongo, yeye ni afisa elimu nchini kwetu wa adult education, elimu isiyo rasmi. Wapungie mikono. Sasa baada ya wakati wa mambo ya ubinadamu kuongezeka, yani kipindi cha scholasticism and humanism, tulipata mifumo mitatu ya elimu, miwili iliongezeka, ambayo hapa nchini kwetu sio kwamba walikuwa waitambue, walikuwa wanaitambua, lakini hakukuwa na demandi. Ndiyo maana mtakubaliana na mimi, mtu akiruka akasema mimi na degree ya dini haeleweki eleweki hivi, lakini sio kwamba watambue hizi taasisi zilikuwepo, lakini wakati wa taifa letu walikuwa na demand, walikuwa wana produce watu ambao wana uhitaji nao ili wakalisaidie taifa katika maeneo mbalimbali. Na sio theology tu, hata psychology imeanza kujulikana tu hizi siku za karibuni, baada ya watu kuwa na mambo ya depression au stress and distress. Na mimi pia na bachelor ya psychology na nafanya masters ya psychology hapa hapa Harvard University. Sasa tulipata mfumo wa pili uliitwa Classical Muslim, yani School of Muslim. Umesikia leo tuna madaktari pia kwa wenzetu wa Uislamu. Leo mfano shehe mkuu ni daktari, lakini tuna dokta mwingine anaitwa Sule, na nimesikia anagombea na yeye ubunge, ametoa nia. Hawa ni mashehe, hawa ni madaktari wa Classical Muslim. Hebu tuseme Classical Muslim, hebu tuseme Fundamentalist Christian, Christian Education. Mfumo wa tatu ni mfumo wa Western System. Hebu tuseme Western System. Dr. Elected Dr. Kaposia Margaret na wengine wengi. Sasa huu mfumo wa Western System unapatikana vipi? Ukisoma kwenye psychology, course moja inaitwa Children Growth Prospectus, yani miongozo ya Ulezi wa watoto. Kuna kitu tunaita mental age divide by chronological age times 100. Hapa ndio tunapata kitu kinaitwa IQ, tunapata kitu kinaitwa Christian, tunapata kitu kinaitwa idiot, tunapata kitu kinaitwa imbecile. Hebu tuseme imbecile. Yaani yule imbecile ndio yule ambaye tunasema ni frozen. Wamepima pima kwenye mitihani, kila akiandika mtihani sifuri. Na sisi tunasema huyu hawezi kufanya kitu kingine chochote. Na ndiyo maana tunaishukuru pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Jamani, ndio rais wetu. Ndio rais wetu. Na sisi hatuwezi kuwa kinyume na mamlaka. Haleluya. Haleluya. Kwa kututengenezea shule, vyuo vya VETA. Kwa nini? Hivi vyuo vya VETA vitaenda kuwagusa watoto wa Tanzania kugundua zile potential, zile vielekezo. Kuna watu wengine Mungu aliwakusudia hapa Tanzania au duniani, huku kwenye kupima kwenye makaratasi na mitihani wasifanye vizuri. Hawa tunawaita kwenye kitabu cha Kutoka sura 35, 33 na kuendelea, akawaita Huri na Hari ya Horiabu, akawapa akili za moyoni. Hebu tuseme akili za moyoni. Tuseme akili za moyoni. Kumbe kuna watu wana akili za kichwani, kuna watu wana akili za kwenye mikono, hawa ndio wanaenda VETA. Kwa hiyo VETA sio neno baya. Inawezekana wewe ulienda kusoma kupata degree, lakini hujagundua kiwekezo chako cha ndani. Kwa kule VETA utagundua kipawa na karama yako. Ukienda ukawa fundi, utaenda kufanya shughuli utapata mkate na mahitaji yako. Lakini elimu ya mwisho ni elimu ya moyo. Tuseme elimu ya moyo. Sasa hii elimu ya moyo huwezi kuisomea darasani. Mfano, kuna watu waliitwa kuwa wachungaji. Alisikia tu wito, amelala, Mungu akamsemesha. Kila akifanya kazi haiendi, kila akienda ofisini hana raha, hana utoshelevu, akaenda kuresign mchana. Na ninavyoongelea hapa wengine wapo hapa. Akaacha kazi. Wakamwambia hivi wewe umechanganyikiwa? Unaachaje kazi? Familia itaisheje sasa huko huko? Lakini Bwana mimi ameniita, atanitunza. Haleluya. Hawa ni watu wa akili za moyoni, wamepewa vipawa na karama. Kipawa unaweza kurithi, ila huduma haurithi. Huduma haisomewi. Na sisi wanatheolojia tunasema kwenye Efeso 4 pale, akatoa wengine kuwa mitume, manabii, wachungaji, walimu na wainjilisti kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Sasa huduma hizi huzisomei, uchungaji husomei, ila unachosomea ni theolojia. Sasa kabla ya kuitwa usiende shule, sikiliza kwanza wito. Hapa neno la theolojia wenzangu, sikiliza kwanza wito. Ndio haya tunaokutana nayo, wengine wanafanya haya, wengine wanaogesha sabuni, wengine wanafanya hivi, kwa sababu hukusikiliza wito. Ni vizuri ukae kama Heli, usikilize sauti, Baba akuelekeze, mwanangu, ni kweli sasa Bwana anakuita ukatumike. Lakini wengine wanadharau shule, kwa sababu injili pia ina mikono, ina miguu miwili. Mguu wa kwanza upako. Upako upate darasani, hakuna mahali pa kusomea. Upako unaopata kupitia kwenye maombi. Ndio maana unasema tunanena kwa lugha, raka saka takasa lika saka. Sasa hapa ni Roho Mtakatifu ametushukia. Hii husomei darasani. Lakini elimu, mguu wa pili ni elimu. Wachungaji, twende shule. Usiseme Roho anatosha peke yake. Roho Mtakatifu anakutumia kulingana na kiwango cha understanding, ufahamu ulionao. Neno ufahamu kwa lugha ya Kigiriki tunaita sayansia. Sayansia maana yake understanding. Kwa unaposoma ile andiko la Hosea 4:6 anasema wanangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ile neno maarifa maana yake wanangu wanaangamizwa kwa kukosa sayansi. Maarifa ni sayansi. Ndio maana kwa wale wachungaji, nitakuwa both. Kwa wale wachungaji kuna kozi tunaita hermeneutics and homiletics. Mhubiri mzuri anapima kwenye kozi hii na wengi wanakimbia. Utashangaa tunaandaa ujumbe mmoja tu kila siku.
Ujumbe wa somo, ujumbe wa somo, ujumbe wa andiko. Ukimweka kwenye uinjilisti hawezi, anahubiri somo, ndio darasani, ndio kanisani. Biographical sermon, contextual sermon, topic. Sasa wahubiri wengi tunahubiri topic peke yake. Fungua Luka, fungua Mathayo, fungua Matendo. Hiyo ni rahisi. Hata mtu ambaye hajasoma theolojia anahubiri. Ili tukupime kwenye taaluma, tunataka uhubiri ujumbe wa fungu, kitabu na kichimbua muktadha wa kihistoria na kiuandishi, unazungumza pale tukusikie. Lakini pia hata vichwa vya somo, yaani mtu anaandika kichwa, anasimama pale kuhubiri, kichwa cha somo sawa sawa na sentensi. Sasa mimi sijasoma theolojia tu, Roho aliniita, nilisomea mambo ya uchumi, nilisomea mambo ya hesabu. Kama umeitwa, nenda shule kasome taaluma, usikimbie ili ufanye vizuri, kwa sababu hata kwenye insha waliosoma Kiswahili wako hapo, wana taaluma ya Kiswahili. Tunasema hivi, kichwa cha ujumbe kisizidi maneno matano. Kwani ni uongo jamani? Sasa kwa nini uongeze maneno sita nayo ni mhubiri? Preaching is both science and academics. Kuhubiri ni taaluma and science. When you see a book on front of you, automatically you see academics. Ndio maana tuna vitabu vya mashairi, tuna vitabu vya kinabii 17, manabii wadogo na manabii wakubwa 12, 25. Tukasome na tuendelee kusoma na kwa taaluma zote. Sasa tukishapimwa hapa ndio tunapata, mtu anapata diploma, mtu anapata degree. Nazungumzia Western system na doctorate, shahada ya uzamili, uzamivu na udadisi ambazo tunatunuku leo. Sasa tusiwabeze watu ambao wana akili za moyo, tuwarasimishe hao watu kama taifa, tuwatambue contributions zao. Nchi ya Japani iliinuka kiuchumi, waliweka sheria. Sheria waliweka Japani, walisema mtu yoyote ambaye ana akili za darasani za kusomea, akapimwa kwa mitihani, ana akili za mikono za kipawa, vipaji, na ana akili za moyoni. Sheria iliwekwa Japani, asiyetaka kulitumikia taifa lake anyongwe, na wakapitisha hiyo sheria. Leo hii tunapoongea na wewe, Japani imeinuka kiuchumi. Sisi watu ambao wanaibuka na vipawa tunawabeza na kuacha barabarani, tunawapiga ngwara, wanaanguka, wanakimbia. Wengine ndio baba askofu amesema hapa, profesa, unaletewa faili, unaliangalia, unaona huyu mtu ana degree na mimi mwenye taasisi na diploma au certificate, unachana hivi kama unavyochana mtoto mwingine na utazawa kwako. Yule mtu anatoka analia, hana pa kukimbilia, na wewe amekuona ndio mkombozi, na unashindwa kuelewa ni neema imekupatia hiyo nafasi. Unaharibu mtoto wa mtu mwingine kwa sababu ya maslahi yako na watoto wako. Kumbuka na wewe una watoto. Ndio hichi tunasema Tanzania tuishi kwa amani, upendo na haki na mshikamano. Furahia kwa mtoto mwingine ukiwa ndio sababu ya kumpatia mshahara, hata kama kidogo kikubwa huo huo, atakupenda. Na hiyo ndio tafsiri ya elimu, kwa sababu elimu haipo kukusaidia wewe, ipo kusaidia watu wengine. Kama haya maarifa na hizi dokta tunapata hazigusi jamii, ni bure. Sasa madaktari na profesa nao kwenda kutunukiwa, niwaombe, niko chini ya miguu yenu, mimi niliye mdogo kuliko wadogo wote. Neno mtume Paulo, Paulo manake aliye mdogo, na mimi ni mdogo sana. Nikiangalia hapa kuna wazee wangu kule nyuma, baba tulifanya naye kazi za kubatiza, na mimi kama mlikuwa mjui nimetumika kwenye kanisa ile EGT pale Iringa Mawe, mchungaji Reverend Joseph Njenje, leo namtaja hapa, ni mzee wangu, nimetumika. Mzee Mwenda ananifahamu, baba askofu. Lakini baadaye mapenzi ya Mungu amenikuta ameniweka hapa kwenye mambo ya uhadhiri, maana nilipenda kuendelea kusoma, lakini naheshimu kanisa hili na naheshimu kanisa lote la Tanzania. Na chuo hiki sio chuo cha kidhehebu.
This is non-denomination university. Ni chuo ambacho sio cha dini yoyote. Kwa hiyo mtu yoyote anaruhusiwa kujiunga na chuo hiki. Madaktari, twendeni tukasikilize sana, tukaongee kidogo. Wako watu kitoka kutunukiwa hapa, wengine watainuka kwa sababu ya wivu na chuki. Tunafahamu yule mnyweshaji asingeenda kumsemea mema Yusufu, Yusufu asingekuwa waziri mkuu nchi ya ugeni. Twende tukawaseme watu vizuri, tukawazungumze. Kuna changamoto imekuja leo kwa madaktari ambao wanapata shahada hizi za heshima. Watu wanasema hawa ni za kutunukiwa, lakini hawaelewi shahada zimeanzishwa na makasisi wa Katoliki, wasomi ndio waliopitisha kitu hiki, na wao ndio walikuwa wa kwanza kutoa shahada za heshima. Kwa hiki kitu kiko kwenye mfumo ya elimu duniani, na sio honorary doctorate mpaka honorary professorship, zinatambulika duniani. Nitakupa mfano mdogo. Wewe umemaliza degree SUA, chuo chetu cha kilimo nchini, chuo kizuri sana na kiheshimu na naheshimu bodi zote za vyuo vyetu vya nchi na maprofesa na madaktari. Sasa umemaliza kilimo, umetoka huku na cheti wamekupa cha degree. Huyu mtu hajawahi kwenda SUA, amelima heka lake au maheka. Ukijua kweli kweli itakuwa kuwa huru. Tuseme kweli, alienda SUA akapata cheti cha AA, GPA nzuri, na huyo hakwenda shule, akaingia porini, kalima, kachukua mbolea, kapata gunia 20. Nani msomi? Sasa kwa nini usimpe PhD ya heshima huyo? Piga makofi. Baraka sana. Sasa ndio na matokeo. Matokeo yanazungumza. Huyu mtu amekuwa mwalimu, amesoma mwalimu, amemaliza, akatoka pale degree yake, kaenda kupambana mitaani, ameisaidia nchi yake, amejenga shule. Amejenga shule. Hakuna mtu aliyekuja kumsaidia wakati anajenga shule. Akajinyima kwa uchungu. Wanakula maharage, wanakula matembele. Shule imekuwa, shule imekuwa. Vyuo vimemuona. Amefanya kazi, amesaidia jamii. Vyuo vinatafuta sifa za kitaaluma, vinamuona yule mtu, vinamrasimisha kitaaluma. Jamani, sio dokta huyo jamani. Sio dokta huyo jamani. Kwa nini tunakuwa tuna wivu zaidi? Wako maprofesa, madaktari na PhD 3, 4, endelezeni kusoma kwa sababu field yenu ni ya kusoma kila siku. Being a reader is permanent student. Nendeni mkatende haki. Ili neno kwenye taifa letu ni gumu. Hata mimi naliongea hapa, naliongea nikiwa na hofu. Lakini neno la Mungu siwezi kulikwepesha kwepesha hili. Ni Methali 14:34. Haki huokoa taifa. Jamani, sio mimi ninayesema, neno la Mungu. Sasa nitaogopa kulihubiri hili jamani? Nitaogopa kulisema kwenye speech hii. Haki huokoa taifa, dhambi ni aibu kwa taifa. Twende Watanzania wote tukubali kuizungumzia haki. Haki ya matendo ya sheria na haki kwa njia ya imani. Haki kwa njia ya imani ni iletayo wokovu. Neno wokovu maana yake soteria. Soteria tafsiri yake Kiswahili kwa lugha ya Kiyunani Kiswahili, kuishi katika maisha ya usalama. Kwa hiyo mtu yoyote aliyeokoka yuko salama. Zaburi 105 mstari wa 13 na 14. Sitamwacha mtu aone. Hata wafalme aliwakemea akisema, msiwaguse masihi zangu wala msizuru nabii zangu. Nabii ni nani? Ni mtu yote anayeleta ujumbe wa Mungu kupitia neno la Mungu. Mtu aliyebeba kweli ya Mungu. Nabii ni wakala wa kufariji, wa kukomboa hatima zilizonyonewa na ibilisi shetani. Nabii ni jicho la Mungu, ni sauti ya Mungu kwenye taifa. Twende tukawe viongozi washauri wazuri katika taifa letu, kiroho na kimwili. Tukazifate haki za binadamu, human rights, vizuri. Tusiwe sababu ya kelele, sababu ya vurugu. Sisi wasomi ni problem solvers, ni watatuzi wa matatizo, sio wasababishaji wa matatizo. Huku mlikoingia ni level ya juu ya elimu, shahada ya uzamivu, shahada ya udadisi.
Taifa hili linawategemea, ndio maana tuko wachache. Very few, very minority. Twende tukaishi hivyo, tusiende kula barabarani. Daktari profesa hali barabarani, yaani kuna mazingira magumu. Yaani unaweza kuwa na furaha nimepata degree, ukawa nafikiri kuna raha. Nashangaa mtu anasoma degree chuoni, kama uko hapo unaenda na ndala. Yaani unaenda UDOM umevaa ndala. Na wewe unasoma degree. Umeshindwa kuelewa discipline ya elimu. Duniani tunazo mamlaka nne. Mamlaka ya kwanza ni mamlaka ya kimungu. Mamlaka ya pili ni mamlaka ya serikali. Tupigie makofi serikali yetu. Na inafanya kazi nzuri sana. Haleluya. Mamlaka ya tatu ni mamlaka ya elimu, na mamlaka ya mwisho ni mamlaka ya shetani. Sasa hii mamlaka ya shetani Yakobo 4 imeturuhusu tuipinge. Mpingeni, mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atafanya nini? Atawakimbia. So we are here to resist the devil. Shetani hatumtetei. Shetani hatumtetei, tunampinga usiku na mchana. Ni wangapi wako tayari kumpinga shetani? Wanampinga. Yeye ndio adui yetu. Ndio maana Yesu akamwambia Petro, toka nyuma yangu shetani. Petro hakuwa shetani, ni roho chafu ilikuwa ndani ya Petro. Akamwambia toka. Shetani tunamwambia toka, utakalia kigoda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huyo ndio anayetuzuia mafanikio yetu. Mtu yoyote sio mbaya, ni roho ya ibilisi ikiingia ndani mwake. Tuwe watu wa kuomba. Hapa kwenye kuomba, ukiwa kiongozi wa taasisi yoyote, private sector, government sector, religious sector, kuwa muombaji. Maombi ya mwenye haki yanafaa sana, Yakobo 5:16, hasa akiomba kwa bidii. Tuombe bila kuchoka. Kanuni ya maombi ni kuomba, kuomba, kuomba. Namba 4, msiende mahali mmeenda kulala kama madaktari. Uingie mahali kuna ndala ya blue na ndala ya njano. Hapana, wewe sio type yangu tena. Unaenda kulala mahali kuchafu. Wanatoka hivyo wanakuona wanachungulia, wanasema daktari yule ametoka mle, ametoka mle. Hapana. Hii si type yako. Nenda na taulo yako. Nenda na shuka lako. Na hii hata kwa mtumishi wa Mungu. This is a Christian ethics. Tunafundisha. Tumia simu yako vizuri. Yaani wewe ni doctor, professor, unaandika message 5, unamwandikia mtu. Hapo hapo message funua, huyu mtu hajasoma huyu, ni layman. Message ziwe 3 kama ni muhimu, 3 tu imetosha. Umempigia mtu simu kama ni muhimu sana, 3 mwisho. Unapiga simu mtu anakuja anaangalia miss call 20. Jamani. Lakini pia tuwe watu wa kufanya vitu documentary. Madaktari sisi sio watu wa kuongea ovyo. Ndio maana kuna philosophy tunaita no research no right to speak. Hii falsafa ilianzia China. Pasipo tafiti usiseme. Bora useme nisubiri kidogo. Ni kwani nyinyi mlikuwa mnasemaje? Wakikuuliza kitu kama wanakutega, usijibu. Waambie hivi, kwani nyinyi mlikuwa mnasemaje katika hili? Wasikilize kwanza wao, sio wewe. Kwa sababu wewe umesha kwenye klasi ya juu. Kwa hiyo neno docere maana yake to teach. Wewe ni mtu wa kufundisha watu. Usio mwepesi tu umefika kwenye kikao unaanza. Kuna askofu wako pale anakuangalia. Dr. Baba Brown Mwakipesile anakuangalia. Huyu ni mchungaji kweli? Tunaweza kumpatia jimbo? Ah, bado bado. Kuna watu wengine wanainuliwa sio kwa sababu ya elimu makubwa, kwa sababu ya unyenyekevu, kwa sababu ya hekima walionayo, kwa sababu uongozi pia ni hekima. Usiende kushangilia mambo ya Simba na Yanga. Sikwambii usio na timu, hata mimi ni Simba, lakini unaonyesha mihemko. Wewe ni daktari, ni msomi. Haya ndiyo mambo ambayo yanadisvalue. Yaani wewe unaonyesha hisia kabisa. Yaani mimi nitakufa. Unavua na nguo, unarusha huko. Umesahau ulicho nacho. Haya mambo na mimi yamenitesa. Nimetibiwa taratibu.
Mama yangu mmoja aliongea, hayuko hapa. Ni mama nani? Mkurugenzi wa elimu mstaafu. Mama yetu jina lake German aliniambia siku tulikuwa ofisini pale, alikuja kutembelea. Akasema kuna umri fulani, yeye hakujua kama alinifundisha. Kuna umri fulani ukifika, kuna mambo tu wewe mwenyewe automatically utaanza kuyaacha. Lakini ukiwa bado kijana, na hii ni saikolojia, utachemka kweli kwa mihemko. Lakini kadri watu wanapokuacha, utaanza kuona tu nguvu inapungua. Japo sio rasmi. Amani inalindwa na wewe na mimi. Baada ya kusema hayo, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza. Zoezi linalofuata nitaunganisha, ni kwenda kutunuku shahada. Ni kwenda kutunuku shahada kwa ajili ya muda, na utaratibu wa kutunuku shahada tutaanza na madaktari. Madaktari mkavae uhalisia. Uhalisia. Jitambulishe daktari profesa, na andika kila unapokuwa. Saini yako iongezeke. Siku moja Baba Askofu Oldenburg Mdegella profesa alialikwa mahala, yuko pale Iringa, ni mzee wetu askofu profesa, askofu mstaafu wa kanisa la Evangelic, naamini Lutheran Church Tanzania, na mchungaji Lete Dr. Abel yuko hapa. Alipo mahala wakamtambulisha Bishop Dr. Oldenburg Mdegella, na nafikiri walikuwa wanaongoza msiba ule. Akasema hapana, mimi sio doctor, mimi ni profesa. Rudieni tena, semeni profesa. Wakarudia tena, Profesa Oldenburg Mdegella ndio akasimama. Self awareness. Wakikutambulisha sio doctor, akwambia hapana. Rais wetu wa awamu ya 4, rais wetu kipenzi Dr. Kikwete, Jakaya Mrisho Kikwete, juzi alikuwa pale University of Dar es Salaam, si mliona? Alikuwa anatunuku shahada. Ni honoris doctor, sio academic doctor. Na alikuwa anatunuku shahada watu wa linguistic, watu wa faculty mbalimbali. Na yeye tunuku ni honoris doctor, mbali na cheo cha urais. Rais wetu wa nchi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu ni honoris doctor. Na hao ni madaktari wanaofanya kazi nzuri kwenye nchi yetu. Hiyo nimesema top ya juu ya viongozi wetu. Lakini wako maaskofu wengi ni honoris doctor. Hata baba askofu wetu wa kanisa hili ni wasomi, wametoa michango mikubwa kwenye taifa hili. Hiyo michango imerasimishwa kitaaluma. Nyie ni madaktari. Nasema nyie ni madaktari. Na muda sio mrefu mnaenda kutunukiwa shahada hizi. Toa cheti chako, waambie mimi ni daktari wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, baba profesa, tunaenda kutunuku profesa wako. Wewe ni profesa, umeongezeka ndani ya taifa hili. Chuo hiki kinatunuku secular na theology, kiko both, na kinatambulika na bodi ya vyuo vikuu Marekani, wamesema. Kwa hiyo wewe ni profesa na nyinyi ni madaktari wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe wa heshima, wewe wa darasani. Asiinuke mtu yeyote kwa kubeza, utajibeza wewe. Wakiongea mengi, kaa kimya, usiseme chochote. Wewe endelea kuonyesha matokeo. Mwambie Mungu nipatie neema matokeo. Wataona matokeo ya kile unachofanya. Sasa naomba madaktari wasimame. Malete doctor wasimame,